Karibuni kwenye mkutano wetu ambao unahusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambacho kitakuwa kina kibarua cha kuisaka tiketi ya kufuzu AFCON 2025, fainali hizo ambazo zitafanyika pale Morocco. Na tayari kikosi kipo kambini kikiwa kinaendelea na maandalizi hayo ya kuelekea huko kwenye AFCON ya 2025. Lakini mchezo wetu wa kwanza kundi H itakuwa ni kesho kutwa Jumatano tarehe 4 ya Septemba, ambako tutacheza dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao tutacheza nyumbani saa 1 za usiku Benjamin Mkapa. Na tayari kiingilio tulikwisha sema ni shilingi 2000 kwa upande wa mzunguko, shilingi 5000 VIP B na C, na tayari tiketi zimekwisha anza kuuzwa, ambako ukipita kwenye vituo mbalimbali tiketi zinapatikana, lakini pia unaweza kununua tiketi yako mtandaoni. Tuwe sote kwa pamoja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo tunacheza nyumbani, maanake ni kwamba tunapokuwa nyumbani muhimu sana tukatumia vyema uwanja wa nyumbani. Maana ya nyumbani maana yake ni pamoja na uwepo wa mashabiki kwa wingi. Maana yake ni kwamba hata wachezaji pia wakiona wanaona ni namna gani ambavyo wanakuwa wanadeni kwa Watanzania ambao wanakuwa wamejitokeza. Kwa hiyo ndio jambo kubwa zaidi, lakini pia hamasa ya mashabiki ni kitu muhimu sana, na ndio maana shabiki anaitwa ni mchezaji wa 12. Kwa hivyo tunawahitaji sana hiyo tarehe 4 ya Septemba uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikosi kipo vizuri, wachezaji wana ari, wana morali, mechi wanaitaka, lakini pia alama tatu muhimu wanazitaka kwenye uwanja wa nyumbani. Baada ya mchezo huo wa tarehe 4, siku takriban 4 baadaye, kwa maana ya tarehe 10, tutakuwa tuna mchezo mwingine ambao utakuwa ni mchezo wa pili wa kundi H ambao tutacheza ugenini Ivory Coast, lakini tutacheza dhidi ya Guinea ambao tupo nao katika kundi moja. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mchezo wetu wa nyumbani utatuongezea mwendo kwenda kwenye mchezo huo wa pili dhidi ya Guinea. Kwa hivyo Watanzania ambao wanatazama hivi sasa, ambao wanafuatilia kupitia Azam TV ambako tuko mbashara, basi kama haujakata tiketi yako, muhimu sana ukakata tiketi leo kuelekea kwenye mchezo wenyewe hapo kesho kutwa. Na leo kwa ukubwa wake, kutokana na ukubwa wa mchezo wenyewe, timu ni ya taifa, maana yake ni kwamba inapeperusha bendera ya nchi, kwa maana bendera ya Tanzania. Maana yake ni kwamba kila Mtanzania jambo hili linamhusu, na ndio maana tunasema kwamba ni jambo letu. Kama ni jambo letu, basi maana yake kila mmoja linamhusu, na ndio maana kwa ukubwa wake pia leo hii hapa nipo pamoja na Watanzania mbalimbali ambao kwa umuhimu wa mchezo wenyewe, kwa uzalendo waliokuwa nao, tukaona kwa pamoja basi tuje kuzungumza na Watanzania kuhusiana na mchezo huo. Nipo na wasemaji kutoka kwenye klabu mbalimbali, naye Ahmed Ali kutokea Simba Sports Club, lakini pia vile vile naye Hashim Ibwe kutokea Azam FC. Lakini mbali ya hao nipo na wasanii mbalimbali ambao wengine ni wa Bongo Movie na wengine ni wa Bongo Flava kama ambavyo mnawaona hapa, wakiwa wameongozwa na Haji Mboto ambaye tuko naye hapa pia vile vile. Kwa hiyo yote ni kwa sababu ya utaifa ambao tunasema kwamba sisi sote ni kitu kimoja. Maanake ni kwamba Taifa Stars inatuunganisha sote, na ndio maana unaona kwamba hata wasemaji wa klabu hapa wanaweza wakakaa pamoja katika jambo kama hili, kwa sababu ni jambo letu sote, hili ni jambo la nchi. Kwa hiyo kila Mtanzania maana yake hili jambo linamhusu. Baada ya kusema hayo, nikaribishe upande mwingine tuweze kuzungumza na Watanzania kuelekea kwenye jambo lenyewe. Mimi langu ilikuwa ni utangulizi huo wa namna ambavyo timu inafanya maandalizi. Kuna mtu alisema kwamba amekimbia, lakini nashukuru kwamba ameingia. Ali Kamwe ameshaingia. Kama nilivyosema kwamba ni jambo letu, ni jambo la nchi. Kabla tujaanza hapa, kina Ahmed walikuwa wanampiga madongo kidogo, anasema kwamba Amewakimbia, lakini hatimaye sasa ameingia Ali Kamwe. Mboto,
Naam.
kwa mara ya kwanza tuko kwa pamoja kama nchi, tunashirikiana katika jambo hili ambalo linaihusu nchi.
Kabisa. Kabisa.
Tukiondoa itikadi za timu na vitu kama hivyo, inapokuja timu ya taifa, maanake ni kwamba wote tunakuwa kitu kimoja. Nini ambacho kiliwagusa zaidi mpaka mkaona kwamba hili jambo ni letu na tuweze kushiriki kwa pamoja?
Habari jamani. Kikubwa ni kwamba utaifa wetu, ule utaifa wetu kama tunavyoshirikiana, labda wale wavuta sigara wanavyogongeana hivi, au sio bwana? Au wapigaji wa mwizi, kwa sababu aliyeibiwa hujamjua wewe, ili mradi tu uambiwe mwizi wenyewe huyu. Hili swala sisi tumelivalia njuga na tumesema kabisa haiwezekani sisi tusiwe sehemu ya uongezaji wa nguvu katika kwenda kuwatandika na kuwapiga hawa mabwana wa Ethiopia. Tunataka tuwapige ndani nje. Ili tuwapige ni lazima tuulizane. Kapigiana simu na kina Clifford, bwana vipi jamani? Lini tunaenda kuwatangazia Watanzania? Siku fulani. Basi hakuna tabu, sisi tutakuwepo. Na tutakuwepo leo na si leo tu, bali tutakuwepo mpaka hiyo siku ya mechi yenyewe. Tutakuwa mapema uwanjani. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania. Lengo letu kubwa sisi ni kuwataarifu Watanzania. Tujumuike nao siku ya tarehe 4 kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu Mwethiopia. Tuwe pamoja, ikiwezekana beba kiugali chako, tia kwenye mfuko, vimboga vyako. Kuna zile mboga za kuwahi kuchacha, achana nazo. Lakini ukiwa na kiliusungu wako, mida yako kama saa 9 ukapiga ugali wako na kiliusungu, kiliusungu na ugali wanakaa sana mpaka kufikia muda wa mechi. Kwa hiyo tuhakikishe muda huo tunakuwa pamoja kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu bwana, na tunahakikisha kushangilia mwanzo mwisho. Viingilio vimeshatajwa, ni viingilio ambavyo sijui mlifikiria nini, yaani ni kama bure tu, kwa sababu kuniambia shilingi 2000 kwa mzunguko mzima, shilingi 5000 kwa VIPB ambako panakuaga hadi shilingi 40,000 50,000. Leo serikali imefanya hivi, maana yake pia inahitaji kila mtu ahudhurie kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuko pamoja, tunaamini kabisa kupitia sisi wasanii lakini na waandishi wa habari, na ndio maana wamejumuika ili tuweze kwenda kupambana na huyu bwana Ethiopia.
Sawa Haji, Watanzania wamekusikia Bwana Mboto. Sergeant, leo uko hapa kwenye jambo letu
Niko live.
na uko live hapa kupitia Azam TV Sports 1 HD. Unajisikiaje unapokuja kwenye jambo hili na kuiunga mkono timu? Naomba uje hapa Sergeant. Nasimama kwa heshima yako. Ibo unasema?
Nimempa pole ya kuinuka.
Hujawahi kumzoea.
Alafu Igwe kama anachukua nyenzo hapo, Imedi funika mkono. Anaibia. Anaibia hivi.
Kwanza nasikia raha, habari zenu.
Salama.
Kwanza kuona waandishi wengi sana mmejitokeza kwenye hili, na tunataka habari hii pia iende hivyo hivyo kwa wingi wenu, habari iende.
Usitufokee.
Hebu tulia, naongea na waandishi.
Wanawake sifa yao kubembeleza.
Kwani wewe mwandishi?
Bembeleza maana.
Hapana, mwanamke ndo mwenye kauli. Nchi inaongozwa na wanawake hii, au vipi?
Nimeona.
Lazima nitumie sauti ya mamlaka. Okay, kwa majina naitwa Husna Sargent, unaweza kuniita Mtumwa Fuko ama Anet Wauba. Ni mwigizaji wa Bongo Movie Tanzania, lakini leo tumekuja hapa kwa ajili kuhamasisha Watanzania, si ndio?
Yeah.
Tuwe wazalendo, tuwe wazalendo, tuweze kujitokeza kwenye hili. Meta kama alivyosema Mboto, nje ndani. Unajua mambo ya nje ndani yanavyokuwaga mazuri. Nataka tuwapige hapa, tuwapige na kwao, nje ndani, nje, maliza wewe, nje ndani, tuwapige Ethiopia.
Ndani. Ndani.
Kwanza Ethiopia tumewazidi kuwa vingi sana
Vitu vingi vingi mno.
kwa miili
Miili, tuna wachezaji wana miili mikubwa.
wachezaji wana miili mikubwa, ukiangalia kwenda
Na huku nje tunawachamba. Yaani sisi tunadili na kuchamba. Yaani wale watu Tu tukikaa kidogo nini bwana
Hivi kwani najua nimeitwa hapa? Unajua nilipokuwa naigiza kwenye Mama Kimbo nilikuwa nachamba vibaya sana.
Kabisa.
Kwa hiyo ndugu yangu hapa
Usichambe washabiki lakini.
tutachamba Ethiopia asipoangalia.
Sawa.
Yaani tutawapiga na tutawachamba wakitaka kuchambwa vile vile.
Kabisa.
Lengo la Tanzania wajitokeze, kwa sababu sisi kama Bongo Movie tutakuwepo, tutakuwa pale mapema sana. Kwa hiyo naomba Watanzania tuwe wazalendo. Tunapojitokeza kwa wingi tunawapa hamasa wachezaji wetu. Wachezaji wetu kuna muda wanapata morali kwa kuangalia watu. Mashabiki tunapojitokeza kwa wingi, hata wao wanaweza kucheza mpira mzuri kwa sababu kikosi kizuri na mmekiona. Yaani timu yetu iko imara yani. Kwani hamnaga mikopo ya makocha?
Yaani kwamba nichukulia hata kwa muda.
Kama inawezekana unaambiwa mzigo mzito mpe nani? Muda toke huko.
Mnyamwezi.
Mnyamwezi kuna mtu huyo. Kwa hiyo naomba tu Watanzania wajitokeze, sisi tutakuwepo, tukawape support timu yetu ya taifa, maana tukiwa sisi wazalendo hata pia tutawapa mashabiki morali kama nilivyosema mwanzo. Mimi nitakuwepo mapema pale, nitakuwa nimebeba ugali wangu mkubwa sana. Kwa hiyo atakayetaka pia ugali aje kwangu.
Akuone.
Na yale mandazi unauza.
Na kuna maandazi unauzaga.
Na kuna maandazi. Kwa hiyo mtu akijiona kwamba hajabeba kitafunwa, mimi nitakuwa na maandazi ya kutosha pale. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi wa Tanzania, tutakuwepo wengi sana. Yaani hapa sisi wasanii wachache, lakini tumekuja kuwakilisha tu wenzetu. Kwa hiyo wengi tutakuwepo, tukasapoti timu yetu, tukawapige tu Ethiopia. Hawana maajabu bwana.
Hakuna tabu. Hakuna baya.
Nimevua mpaka viatu.
Ibwe.
Pole na maongezi mama.
Asante. Ila wewe ni gentleman.
Ala.
Sikia
Emedi unamsikia?
Nimetoka kumweleza
Wanachukua nyenzo kwako.
Ibwe, Ibwe umeshindwa hata kumvalisha viatu bwana.
gentleman. Akachuchumia sana.
Sawa. Sawa. Yote ni kuelekea kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Ethiopia. Unaona raha tuliyokuwa nayo wa Tanzania kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Maanake ni kwamba na siku yenyewe mchezo saa 1 za usiku, maanake ni kwamba wachezaji pia watatupa raha. Kwa maana ya kwamba watatupa matokeo yaliyochanya, ndio jambo kubwa ambalo tunalihitaji. Kama nilivyosema kwamba tumeongozana hapa, tupo wengi na kila mmoja atapata nafasi ya kuweza kuzungumza na Watanzania hapa kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Ahmed, jambo letu hili, jambo lishakuwa jambo hili,
Labbaika. Nimefika.
hali kafika bana
Nimefurahi.
Jezi kaonga.
kwa kujumuika pamoja nasi kuhakikisha kwamba jambo hili linasogea. Mara zote nimekuwa na ndugu zangu Ahmed, Ibwe, Kamwe, tukisukuma ili gurudumu, lakini sasa pia tunafarijika kuona kwamba kada mbalimbali pia sasa zimeanza kuona umuhimu wa jambo hili, umuhimu wa uzalendo na kuweza kusaidiana. Na naona Bongo Movie na Bongo Flava wanashare sana pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezo huu wa Tanzania na Ethiopia. Ni jambo kubwa. Ni waombe wa Tanzania wengine pia vile vile kuwa sehemu ya timu yetu ya taifa. Manake ni kwamba kujitokeza uwanjani kwa wingi pia ni jambo jingine la uzalendo. Kwa hiyo ni waombe tukutane Benjamin Mkapa hiyo Septemba 4 saa 1 za usiku. Tiketi kama nilivyosema tayari zimekwisha anza kuuzwa kwa kiingilio cha shilingi 2000. Upande wa mzunguko ambao ndio unabeba mashabiki wengi zaidi na kiingilio chake ni kidogo zaidi. Alafu VIP B na C yenyewe ni shilingi 5,000. VIP A haiuzwi pamoja na VVIP, hizo ni sehemu ambazo haziuzwi. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari pia mmekuwa bega kwa bega na timu yetu ya taifa. Ni jambo zuri, tunashukuru sana kwa hilo. Tuendelee kushirikiana katika jambo letu hili la timu ya taifa. Kesho pia tutakuwa na makocha na wachezaji kutoka katika timu zote mbili. Pia tutawasikia nao wanasema nini kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Leo sisi tulikuwa tunachagiza kwenye hamasa, lakini kesho itakuwa ni masuala ya ufundi zaidi ya uwanjani.
Kuelekea sasa kwenye mchezo wenyewe ambao utakuwa hapo kesho kutwa. Baada ya kusema hayo, ni washukuru sana waandishi wa habari, ni washukuru Azam TV kwa kuamua kwenda mubashara katika jambo hili, jambo kubwa. Tungeweza kuwa na muda mrefu zaidi, lakini kila mmoja ambaye yuko hapa angalau ametia neno kwenda kwa Watanzania. Wewe ambaye uko nyumbani, basi tukutane pale Benjamin Mkapa hiyo tarehe 4.
Mzee wa lichenga limaa, lichenga liloso, mzee wa sanse bonsa, mzee wa kuminya ama tulia. Yote kwa yote ni uzalendo wa nchi. Leo mkituona mbele tumependeza kweli kweli. Kuna mtu kauliza hapa tuna forward. Kwenye uzalendo tuna forward. Lakini niwaambie Watanzania, tarehe 4 si mbali. Kwa hiyo maana kukutana hapa ni kupeana hamasa kwa sababu tu ya siku ya tarehe 4, kwa kiingilio kizuri kabisa. Serikali inatakiwa isifiwe hii. Kiingilio ni easy mno. Yani utaleta kisingizio gani kama kweli we ni mpenda soka na kama kweli we ni Mtanzania na hili jambo ni la Watanzania? Tujumuike sote kwa pamoja. Kwa Mkapa ni hapo tu, dakika 2 umefika uwanjani jioni, umetoka zako kwenye shughuli zako, basi unakuja na wewe unakuwa ni mmoja wa kuchangia ushindi. Manake hatujaribu hiyo. Hiyo ni kweli kweli. Tunapiga mtu alafu tunamsubiri tena mara ya pili tunapiga tena, basi tuna yeya ama nini? Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania popote mlipo, endeleeni kutafuta hiyo buku mbili kwa leo na kesho inapatikana kabisa buku mbili vizuri kabisa. Kama unataka kukaa kwenye buku mbili, tukutane pale. Ili sebene tukishinda ndio litapatikana vizuri. Ili sebene. Sisi watu wa kijani na nini kila siku sebene lipo. Lakini kwa leo kwa sababu tuko kitaifa, basi tuje tupate sebene la kitaifa. Si ndivyo? Lichenga lima, lichenga liloso.
Ni.
Mi. Huyo.
Kwamba sisi tuko nyuma yao, yaani walipo wao na sisi tupo. Tanzania ni yetu, nchi yetu tunaipenda. Kwa hiyo Jumatano tujitokeze wengi sana, naamini wachezaji watakapotuona, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo wewe Mtanzania hutaki kukaa nyumbani usiku kwa kweli. Ukikaa utakuwa umejidhulumu nafsi yako, umejikosea wewe mwenyewe. Sina mengi sana, nawapenda. Karibuni Watanzania wote, na mimi nitakuwepo hiyo siku mapema sana. Mechi ni saa 1.
Utakuwepo.
Tutakuwepo.
Mimi wewe na shemeji hapa.
Mechi ni saa 1 jamani. Kwa hiyo Watanzania jamani wote tufike mapema sana. Mapema sana. Kikubwa ni hilo.
Kwa kujumuika pamoja nasi kuhakikisha kwamba jambo hili linasogea. Mara zote nimekuwa na ndugu zangu Ahmed, Ibwe, Kamwe, tukisukuma ili gurudumu, lakini sasa pia tunafarijika kuona kwamba kada mbalimbali pia sasa zimeanza kuona umuhimu wa jambo hili, umuhimu wa uzalendo na kuweza kusaidiana. Na naona Bongo Movie na Bongo Flava wanashare sana pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezo huu wa Tanzania na Ethiopia. Ni jambo kubwa. Ni waombe wa Tanzania wengine pia vile vile kuwa sehemu ya timu yetu ya taifa. Manake ni kwamba kujitokeza uwanjani kwa wingi pia ni jambo jingine la uzalendo. Kwa hiyo niwaombe tukutane Benjamin Mkapa hiyo Septemba 4 saa 1 za usiku. Tiketi kama nilivyosema tayari zimekwisha anza kuuzwa kwa kiingilio cha shilingi 2000. Upande wa mzunguko ambao ndio unabeba mashabiki wengi zaidi na kiingilio chake ni kidogo zaidi. Alafu VIP B na C yenyewe ni shilingi 5,000. VIP A haiuzwi pamoja na VVIP, hizo ni sehemu ambazo haziuzwi. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari pia mmekuwa bega kwa bega na timu yetu ya taifa. Ni jambo zuri, tunashukuru sana kwa hilo. Tuendelee kushirikiana katika jambo letu hili la timu ya taifa. Kesho pia tutakuwa na makocha na wachezaji kutoka katika timu zote mbili. Pia tutawasikia nao wanasema nini kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Leo sisi tulikuwa tunachagiza kwenye hamasa, lakini kesho itakuwa ni masuala ya ufundi zaidi ya uwanjani kuelekea sasa kwenye mchezo wenyewe ambao utakuwa hapo kesho kutwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari, niwashukuru Azam TV kwa kuamua kwenda mubashara katika jambo hili, jambo kubwa. Tungeweza kuwa na muda mrefu zaidi, lakini kila mmoja ambaye yuko hapa angalau ametia neno kwenda kwa Watanzania. Wewe ambaye uko nyumbani, basi tukutane pale Benjamin Mkapa hiyo tarehe 4.